Alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa ala nahjihim ila yaumi ddin, wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salamu za Allah zimfikie kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama na sahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe katika Waislamu wema hao. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala nimependa tuzungumzie alaqatu as-salatu was-siyam, ma au al-alaqa baina as-sala was-siyam, mahusiano baina ya swala na funga. Hatututaja yote, tutataja baadhi, na itakalotuhusu sana katika kikao chetu hichi ni masikitiko ya hali ya watu wengi ambao wamejihimiza sana sana na masala ya swaumu, halafu kwa wakati huyo huyo wakasahau swala kabisa, pengine hawaswali kabisa kabisa. Na ndio maana kuna suala ambalo linarudia kila siku, hivi je, yule mtu ambaye anayeswali au mtu ambaye anayeswaumu wala haswali, je, saumu yake inakubaliwa? Yule ambaye anayeswali au subhanallah, yule ambaye anayeswaumu huku haswali, je, saumu yake mtu huyo inakubaliwa? Hili ni suala ambalo linarejea kila siku, kila wakati. Hili suala lenyewe, suala kurudia sana, linaweka picha wazi kwamba kuna Waislamu wengi ambao wasio swali, kama vile wamepuuzia au wanapuuzia umuhimu wa kuswali. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaje baadhi ya mambo ambayo mahusiano katika ibada hizi mbili tukufu na aqwal za ahlul ilm na ubora wa swala, ubora wa swala katika kuhusu ibada hizi mbili. Jambo la kwanza ambalo tutakaloanzia, kila mmoja wetu anafahamu na kuijua hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, buniya alislamu ala khams, kwamba huyu Uislam, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, imejengeka kwa mambo matano. Yani Uislamu una nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kutoa shahada mbili, nashuhudilia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kwamba nashahidilia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni mtume wake na ni mja wake. Nguzo ya pili iqami sala, kusimamisha swala. Nguzo ya tatu itai zaka, kutoa zaka. Nguzo ya nne saumu Ramadhan, kusaumu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nguzo ya tano haju baitillahi alharam liman istataa ilayhi sabila, ni kwenda kufanya hija katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala tukufu katika mji wa Maka kwa yule ambaye mwenye uwezo. Kwa hiyo nguzo hizi tano wanazuoni wote wanakubaliana kwamba yule ambaye atakayepinga nguzo moja katika nguzo hizi juhudan, kwa kuipinga, yani amekataa nguzo moja katika nguzo hizi tano, ankaraha au ankarahu juhudan fahuwa kafir, yule ambaye atakayepinga nguzo moja katika nguzo hizi tano ni kafir. Tunaanza kwanza, kuna nguzo ya kwanza ni ashahada, ni nguzo ambayo inachukua sehemu kubwa iman qalbi, katika moyo wa mtu, halafu na kuyasema haya maneno. Nguzo zingine zinazofuatia swala, kutoa zaka, kuswaumu, kwenda kufanya hija, haya ni nguzo za kimatendo, matendo ambayo mtu anayafanya. Mtu ambaye atakataa nguzo moja, akapinga nguzo moja katika nguzo hizi tano, mathalan anakubali kwamba mimi nashahidilia kwamba Mola Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anafaa kuabudiwa, na nakubali Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake. Hii ndio ufunguo kwanza, lazima haya yapatikane ili katika Uislamu. Hizi za kubakia, anakubali kwamba swala ni nguzo, anakubali somo ni nguzo, anakubali kutoa zaka ni nguzo, lakini anasema mimi hija kwangu hapana, nguzo hiyo siitaki, au moja katika nyingine. Anakubali mengine yote, lakini anasema swala siitaki. Huyo mtu ni kafir murtad bila khilaf. Sote tunakubali kwamba mtu huyo ni kafir, ni kafiri. Kwa hiyo zote swala na swaumu zote ni katika nguzo za Uislamu. Tunakubali kwamba zote ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Hiyo ni jambo la kwanza ambayo vitu viwili vina, yani au shaba vinafanana. Swala ni nguzo katika nguzo za Uislamu na swaumu ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Wanazuoni wote wamekubaliana kwamba yule ambaye atakayeacha swala kwa kuipinga au akaacha swaumu kwa kuipinga, fahuwa kafir, naye ni kafir. Ibada hizi mbili kuna yale mengi ambayo yanafanana. Kwa tumesema la kwanza zote ni nguzo, halafu kuna zile sharti ashurutul amma, sharti za kwa ujumla, lazima mtu awe Muislamu, na pia swaumu lazima mtu awe Muislamu, pia ni lazima mtu awe ni ana akili, saumu lazima mtu awe na akili. Kuna zile sharti albulugh, lazima mtu awe mubaligh. Kuna sharti ambayo inaitwa wakati, kila moja ina wakati wake. Swala ina wakati wake na saumu ina wakati wake, lakini tunakuja kwa nani, kila moja ina yale ambayo inaihusu nyingine. Katika yale ambayo zimefanana kidogo pia kwa kumhusu mwanamke wa Kiislamu, mama wa Kiislamu akiwa katika hali yake ya kike, katika hali ya hedhi, haruhusiwi kuzifanya ibada zote hizi mbili. Mwanamke akiwa katika hali yake ya hedhi haruhusiwi, sheria imemziwia kufanya ibada hizi zote mbili. Haruhusiwi kusali kama vile haruhusiwi kuswaumu, na adila, dalili katika hizi zipo nyingi sana. Lakini sheria ikawa imemlazimisha mwanamke huyo akitaharika kwamba atalipa swaumu peke yake takhfifan, ili kumpunguzia uzito, lakini haikumlazimisha kulipa swala, kwa sababu swala ni ibada ambayo inayorejea rejea. Lau kama angeombwa pia alipe swala ambazo zimempita wakati akiwa katika hali yake, bila shaka ingekuwa ni uzito kwake, ingekuwa ni uzito kwake. Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemlazimisha kwamba atalipa swaumu peke yake, ama swala hizo amesamehewa, na Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka kutuwekea uzito katika dini yake na mafunzo ya dini yake. Kwa ikawa takhfifan, kumkhafifishia mama huyo wa Kiislamu baada ya kuwa ametaharika, ni lazima atalipa siku ambazo atakazokuwa amekula mchana kwa sababu ya hedhi yake, ama zile swala ambazo hakuziswali kwa sababu ya kuwa katika hali yake hiyo, sheria imemsamehe, sheria imemsamehe. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tunakuja katika suala ambalo tunalikusudia kwamba mtu anapokuwa ameacha ibada hii au ibada hizi mbili, amezipinga, amezikanusha au ameziacha, ameacha kuswali au ameacha kufunga, mtu huyu ana hali mbili. Ima awe ameacha kufanya ibada hizi, kama tumesema jahidan liwujubiha, amekataa kwamba hizi sio wajibu, wala yeye haoni kwamba ni lazima ibada hizi kwake yeye. Tunasema huyu bila khilaf kwamba huyu ni kafir. Tunakuja katika suala la pili, na hapa tutasoma fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Yule mtu ambaye atakaye kuwa ameacha ibada hii, ameiacha kwa upuuzi, kwa uvivu. Mtu ambaye ameacha kuswali kwa uvivu na akaacha kuswaumu kwa uvivu, Kwanza, yule ambaye atakuwa ameacha sala kwa uvivu, anakubali kwamba swala ni nguzo, lakini ameiacha kusudi tu, lakini kwa uvivu, je, saumu yake mtu huyo inakubaliwa? Aliulizwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah, hunaka man yasum wa yuaddi ba'd al-ibadat walakinahu la yusalli fahal yuqbalu sawmuhu wa ibadatahu? Kuna wale ambao wanasaumu na wanatekeleza baadhi ya ibada zingine lakini hawaswali. Je, mtu huyo saumu yake na ibada zake hizo zinakubaliwa? Faajaba Sheikh rahimahullah, bismillah walhamdulillah, الصحيح أن تارك الصلاة عمدا يكفر بذلك كفرا أكبر. Kauli yenye nguvu au kauli iliyokuwa sahihi ni kwamba yule ambaye anayeacha swala kwa kusudi anakuwa kafiri kwa hilo, tena ukafiri mkubwa. Kwa hiyo saumu yake si sahihi na pia matendo yake mengine, hata yatuba ila Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, liqaulihi ta'ala, kwa dalili ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, na lau kama watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala matendo yao yatakuwa yameporomoka. Aya hii inapatikana katika Surat Al-An'am. Wama jaa fi maanaha min al-ahadith min al-ayat wal ahadith, na pia kuna ayat nyingi ambazo zina maana hii na ahadith. Wadhahaba jam'un min ahli al-ilmi ila annahu la yakfuru bidhalika kufran akbar, na baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba mtu huyo sio ukafiri mkubwa, bimaana hakufuru ukafiri mkubwa, wala yabtulu saumuhu wala ibadatuhu, wala saumu yake sio batil na pia ibada zake, idha kana muqiran bilwujub, ikiwa kwamba anakiri kwamba ibada hizo ni wajib kwake, yani ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Walakinahu taraka salata tasahulan wa kasala, lakini yeye aliacha kusali kwa upuuzi na uvivu. Wasahihu, lakini kauli sahihi yenye nguvu, alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, wa huwa annahu yakfuru bitarkiha kufran akbara in kana amidan walau aqara bilwujub. Kauli yenye nguvu ni kwamba mtu huyo anakuwa kafiri, ukafiri mkubwa wa kumtoa katika Uislamu, ikiwa kwamba atafanya hivyo kwa kusudi, hata kama atakuwa anakiri kwamba ni wajibu kwake kuswali. Bal hata kwamba mtu huyo atakiri kwamba ni wajibu kuswali na swala ni nguzo, lakini akaacha kwa kusudi, basi mtu huyo anakuwa ni kafir, ukafiri mkubwa ambao unaomtoa katika Uislamu. Kwa maana hiyo ni kwamba hata swala zake au hata saumu zake na mengine hayakubaliwi. Sheikh anasema liadillatin kathira, kutokana na dalili nyingi, minha qaulu nabii sallallahu alayhi wasallama, katika hiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baina rajul wa shirk wal kufr tark as-sala, baina ya ushirikina na ukafiri ni mtu kuacha sala. Na hadithi nyingine, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafar, mkataba ulio baina yetu sisi na hao ni swala, na yule ambaye atakayeacha swala atakuwa amekufuru. Na hadithi zote mbili hizi ni sahih, hadithi zote hizi mbili ni sahih. Kwa hiyo ni kwamba tunaona katika fatwa hii na Sheikh na fatwa zingine ambazo zimejibiwa pia na wanazuoni hata wa Azhar na wengine wengi wamechukua kauli hii ya pili kwamba au wanachuoni wengi wa Azhar kwamba swala na swaumu ni ibada mbili tofauti na kila ibada iko kivyake, lakini yule ambaye atakayeacha anakuwa amefanya madhambi. Ambalo nataka kulisema katika kipindi hichi, katika wakati huyu, ni kwamba hata wale wengi ambao watadai kwamba tutachukua kauli hii ya pili kwamba ni ibada mbili tofauti na kwamba mtu huyu hajawa kafiri ukafiri mkubwa, kitu ambacho kipo katika kauli zote hizi mbili ni kwamba hakuna kauli hata moja ambayo inasema Kwamba mtu akiacha swaumu kwa uvivu, nieleweke vizuri, mtu ambaye atakaye, tukichukua hizi kauli za wanazuoni, mtu ambaye atakayeacha sala kwa kupinga wajibu wake, tukasema kwamba kuna wale ambao wanasema kwamba ni kafiri kabisa moja kwa moja. Yule ambaye atakayeacha kwa uvivu, kuna wanazuoni ambao wanasema pia ni kafir, na ndio kauli yenye nguvu kwa dalili nyingi. Kuna wale ambao wanasema hapana, hajawa kafir, lakini anapata madhambi makubwa. Na hii kauli pia tukiendelea zaidi sana, utaona hata wale ambao wanaosema kwamba si kafir, lakini mwisho wanakubaliana kwamba ni mtu wa motoni, kwa sababu anakuwa ameacha wajibu kubwa, na hadithi ziko nyingi kwamba yule ambaye atakayeacha swala moja kwa moja kwamba ni kafir, ni kwamba ataishi motoni milele. Ikiwa kama utaishi motoni milele, kwamba hata kama hatutokuita kwamba wewe ni kafir, lakini wewe ni tunakubaliana kwamba ni katika matendo ya kumuingiza mtu motoni. Kwa hiyo haifai kwa mu'min kuja kwa hiyo, na hii tulisema baadaye. Lakini yule mtu ambaye tuchukue khilafu hii kwa swaumu, yule ambaye atakayeacha swaumu munkira liujubihi, amepinga kwamba sio wajibu, huyu ni kafir bila khilaf, bila khilaf. Yule ambaye atakayeacha swaumu kwa uvivu, anakubali kwamba swaumu ni wajib, lakini ameiacha kwa uvivu. Kauli za wanazuoni wote, hakuna yule ambaye amesema kwamba mtu huyu ni kafir. Hakuna mtu ambaye amesema kwamba ni kafir, kwamba mtu huyo atabaki kuwa ni Muislamu, lakini anakuwa amefanya madhambi, na akiendelea hivyo pia inaweza kuwa ni sababu ya kumuingiza katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Lakini hakuna kauli ambayo wamesema kwamba mtu huyo ni kafir. Kile ambacho ninakusudia katika kikao chetu hichi cha leo, ikiwa kwamba wanazuoni kuhusu mtu ambaye asiyesali, hasali, anaamini kwamba swala ni wajib na ni nguzo katika nguzo za Uislamu, akawa ameiacha kwa uvivu, wanazuoni wametofautiana kusema kwamba amekuwa kafiri moja kwa moja, na wengine wakasema kwamba hajawa kafiri, lakini amefanya madhambi makubwa ambayo anaweza kumpeleka katika moto wa Jahannam. Lakini hili halikupatikana katika sababu katika upande huu wa pili. Hili linatuonesha kwa nini, inatuonyesha umuhimu wa ibada ya swala, kwamba swala ni ibada muhimu kubwa sana sana, kwamba Muislamu ni lazima katika maisha yake asikose kuswali. Muislamu katika maisha yake asikose kuswali. Hata tukifaradhisha kwamba yule ambaye atakuwa ameacha swala kwa uvivu, kwa nini wewe Muislamu ujifunge katika kitu ambacho hawa wanasema kwamba wewe ni kafir na wengine wanasema kwamba wewe sio kafiri? Hata wale ambao wanasema kwamba wewe sio kafiri wanakubali kwamba wewe ni mtu mbaya na ni mtu ambaye umeacha jambo ambalo litakupelekea kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa maana hiyo, kuacha swala na ukawa unaswaumu, bila shaka unakuwa umefanya madhambi ambayo yaliyokuwa makubwa. Na kauli tulisema, kauli za ahlul ilm wengi ni kwamba wewe upo katika sehemu mbaya. Kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema kwamba yule ambaye atakayeacha swala la yusalli, na hata akisaumu saumu yake ikubaliwi, na ndiyo kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen, Ibn Baz, na ndiyo kauli ya mashekhi wengi kwamba yule ambaye atakayekuwa ameacha ibada yake hiyo, saumu yake haikubaliwi. Tuache baadhi ya kauli hizi ambazo wanasema kwamba saumu yake ni nani, lakini maadamu wanakubali kwamba utapokuwa umeacha swala moja kwa moja hivyo hivyo, ukiendelea hivyo, ukifa hivyo hivyo, kwamba utakuwa katika watu wa motoni. Kwa nini ya Abdallah uwe ni mtu mwenye kupuuza ibada hii ya sala? Kwa nini tuipe tusahau kuswali? Muislamu wa kweli maamur, ameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya ibada zake zote alizoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuacha hata ibada moja. Kosa ambalo wengi tunalifanya, tumejihimiza sana na saumu na inafaa iwe hivyo. Kwa nini tumesahau kile ambacho ni muhimu sana kulikoni hata hiyo saumu yenyewe, na tumeamrishwa kuyatenda yote. Kwa hiyo tufahamu kwamba ibada hii ya sala kuna dalili nyingi ambazo zimeonyesha yule mtu ambaye hakuswali hayupo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema fa intabu wa aqamu salata fa ikhwanukum fi din. Kuhusu makafiri, ikiwa kwamba hawa makafiri wakitubia na wakisimamisha sala na wakatoa zaka, basi ni wandugu zenu katika dini. Mafhumu khalafa, ikiwa kwamba hawakuswali na hawakutoa zaka, ni kwamba hao sio ndugu zenu katika dini. Kwa hiyo tuelewe kwamba swala ni ibada kubwa, ibada muhimu, na ina mahusiano makubwa na ibada ya saumu, na inahitaji Waislamu wote wawe ni wenye kuipa umuhimu swala hii kama jinsi wanavyoipa umuhimu ibada ya saumu, na bal wa ziada, kwa sababu alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyama as-salah. Jambo ambalo wal billah, kama hakuwa kafiri, kama itakuwa ni hivyo, lakini atakuwa katika makosa ambayo yatamuingiza mtu katika moto wa Jahannam. Kwa nini mtu ajiweke katika hali kama hiyo? Kwa nini mtu ajiweke katika hali kama hiyo na apuuzie ibada ya swala ambayo ni ibada yenye cheo kama hicho, Kwa hiyo nimependa kusema haya, kuyakumbusha, kwa sababu upuuzi wa watu wengi kuhusu swala, upuuzi wengi kuhusu swala, hali swala ni nguzo muhimu sana katika Uislamu. Ni lazima ya ibadallah, ni waja wa Allah, tujipe umuhimu wa swala. Na nimetaja hizi kauli za wanazuoni katika kikao hichi ili kushangazwa na hali ambayo watu wanayo kuhusu ibada hii ya swala. Bali kuna watu ambao unaweza kuwakuta hata hawaswali kabisa kabisa moja kwa moja, na wakati mwingine ikija Ramadhani ndio utamuona anaswali, kama vile katika nafsi yake yeye mwenyewe anaamini kwamba swala yake hii au saumu yake hii haitokubaliwa mpaka aswali. Kwa hiyo anajipa muda wa kuswali kipindi hichi, kisha baada ya hapo anaacha kuswali. Hili ni jambo kubwa, jambo kubwa mbaya sana ambalo halifai kwa Muislamu kufanya hivyo. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutosheke na haya ambayo nimeyataja kuhusu hayo, kuhusu swala, umuhimu wa swala na mahusiano yake na saumu, na kwamba yule ambaye anaacha swala kisha anafunga, ibada yake hiyo ina hatari ya kutokubaliwa, bali haikubaliwi kama walivyosema wanazuoni wengi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe waja wake wa kweli ambao tunaswali swala kwa wakati wake, na pia tunahifadhi na tunachunga ibada zote za Uislamu, tunazitekeleza kwa wakati wake na kama jinsi alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Allah, tunakuomba utusamee madhambi yetu na utupe ilmu ya manufaa na utukinge na shari za nafsi zetu, na tunakuomba utujalie katika wale waja wako ambao wanaokubaliwa katika mwezi huu mtukufu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.